Naam, assalamu alaikum ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye makala yetu ya jana tuliyoandaa hapa leo hii. Tunakamilisha ama tunaendeleza mjadala wa jana. Tuko na Ustadh Miraj, tuko na Cisco. Cisco pia ni mpambanaji na kijana ambaye anapambania nafasi ya vijana sana, si Mombasa tu pekee, bali eneo la Kisauni kwa jumla. Tunaye, tutamuuliza kwa nini anapambania nafasi ya vijana na ni kitu gani kimemfanya yeye asimamie hiyo nafasi ya kupambania nafasi za vijana. Wa karibu bro.
Asante. Haya, mambo vipi?
Fiti kabisa.
Safi. Kwa majina kamili hapa naitwa Hassan Mohamed Hassan, la maarufu zaidi ama la sanaa ama la kujulikana Mombasa nzima ama Kisauni ama Kenya nzima ni Cisco Mombasa la usanii. Kabisa mimi ni kijana ambapo kwamba nimetoka katika familia ya umaskini sana, familia ambayo kwamba inapenda sana kusimamia haki. Alhamdulillah, nashukuru, napenda sana kuona vijana wenzangu wakijituma kama mimi vile ninavyojituma na kuwatetea kwa haki ambapo kwamba isimame kihaki. Kabisa I'm a reformist artist kutoka Kisauni, Mombasa, Kenya. So mimi ningependa sana kuambia tunaleta mwamko mpya Kisauni na tuna inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vijana wangu wa Kisauni ama vijana wenzangu wa Kisauni, haki kwenye haki lazima kusimame, na mimi kama Okoa Kisauni niko na wao na niko na kila mtu katika community ya Kisauni yote naitambua kabisa, nasemaje, Okoa Kisauni, pamoja tunaweza. Yeah.
Cisco, sasa nataka Cisco tu tuambie tu kwa sababu jamii inakuangalia wewe kwa sababu wewe ni mpambanaji wa vijana, na mbali na hivyo ni kwamba Kisauni imeweza kuripotiwa visa vya uhuni, vijana kujiingiza kwenye mihadarati, na wewe kama mpambanaji wa vijana, swala hili utasimama kidete kusimama na vijana kwa ajili ya kuacha muonekano hasi ambao vijana ama jamii inatazamia?
Kweli kabisa nimeamua kusimama kidete na vijana wenzangu wa Kisauni, tuseme crime is over ama mambo ya riot is over, yani mambo gang gang is over. Sasa hii ni kupambana kutafuta mwamko mpya kama anavyokuambia wa Kisauni, pamoja tunaweza kwa Kisauni, na tushaokoa miaka miwili ya nyuma mpaka sasa mahali tumefikia, kuna heshima kubwa sana tunapewa na viongozi kabisa na watu na viongozi wa dini pia mbalimbali, sababu tunasimamia haki kusema la kweli. So ni vitu ambavyo kwamba kivovote, yani inshallah vitakuwa salama inshallah kwa uwezo wa Allah. Vijana wenzangu sasa kidogo pia Kisauni kumepungua, crime imepungua, kila kitu kimeisha Kisauni. Kisauni ya 28 bro na Kisauni ya 2020 ngapi? Huwezi kabisa, yani kabisa huwezi kuifananisha. So tutashukuru sana pale mahali tulipotoka mpaka sasa hii na pale mahali tunapokwenda, alhamdulillah, inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Naam, nitakuwa mtovu wa nidhamu kama sitompa heko ama kongole kwa Cisco kwa kazi anayoendelea kuifanya, azidi kupambania nafasi ya vijana, maana vijana hao ndio kila kitu kwenye ulimwengu wa Kenya. Na mbali na hivyo basi, hii leo niko pia na Ustadh Miraj ambaye anataka tu ama nataka tuelezee historia ya eneo hili ama hii orphanage homes kwa kina, ilianza lini na madhumuni ya kuanzisha mradi wa kuleta watoto wa mtaani na watoto yatima ilikuwa ni gani. Atatuambia anaitwa nani na atuelezee historia ya jengo hili kwa kifupi.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwa majina naitwa Ustadh Miraj Ali. Mimi ndiye mwanzilishi hasa wa hii sehemu. Kuanzia 1997 kulinyesha mvua kubwa hapa mahali, na baada ya kunyesha mvua nyumba zote ziliweza kuingia maji, na kuweza kuingia maji nikachukua hili madrasa tuliyokoko nayo ambayo ni hii hapa. Hii ndo madrasa tulikoko nayo. Ikawa sasa imebaki bweni, haina kazi tena. Ndugu zetu walikuja wafadhili na wakaweza kujenga kwa pale mbele, ikajengwa msikiti pale kwa kishada. Sasa hii nikabaki nalo jengo, ndio nikawa na fikra nitafanya nini. Ndio nikaleta fikra ya kusema wacha ni katikati rooms nifanye ile pesa itokotoka, nikifanya rental ile pesa ambayo itokotoka nipatie nani maustadhi. Ndio mimi nikaweza kusimama na nikakatakata rooms. Nilipokuwa natengeza matofali by 2025, 2005 walisimama kina mama, walikuja wakaja wakaniomba, wakaniambia niwasaidie na hii jengo waweze kuweka madrasa ya watoto wa mayatima. Nikaonelea ni fikra nzuri na itakuwa bado haijatoka, ni pale pale imetoka msikitini imeingia madrasa. Kina mama ndo hawa, na nikachukua ile jengo mimi nikawapatia. 2005 wakaanza ile mwezi wa 5, mwezi wa 6 wakanambia ni tuandikie, umetupatia verbally kwa mdomo tu, tunataka in writing kuonesha kuwa hapa mahali umetupa. Basi Nilisimama na nikawapatia kwa maandishi kuwa hapa mahali wapatumie kwa majili ya kusomesha watoto, hasa kusimamia masala ya dini. Kina mama wakakubaliana na mimi na wakaendelea. 2006 wakanifuata tena wakaniambia sehemu umetupa lakini ni ndogo. Tumeanza na watoto 12, sasa tuko na watoto 20, tuko na watoto 45. Kwa hivyo twaomba utuongezee tena sehemu nyingine. Kulikuwa kuna nafasi mbele ya plot ambao sehemu nafasi yenyewe ilikuwa ndio hii. Nikawapatia mimi, na baada ya kuwapatia nilichukua fence, tukachukua waya, ile sehemu ambayo nilioitoa tukaifunga. Lakini ilipofika mwezi wa 11 hiyo 06, nikamwambia yule msimamizi wa kina mama, alikuwa kwaitwa Mzee Juma Bakari Chingabwi, nikamwambia sasa mimi nimekupa, kesho isije ikasemekana kuwa nilikuzia. Kwa hivyo naomba na wewe uandike kuonesha kuwa mimi umeniomba hii sehemu niliyokuongezea. Ndio hii hapa karatasi, mzee akaomba kupitia kwangu, mimi nikampatia. 07 ikawa pia sehemu imekuwa ndogo na watoto wamekuwa wingi, watoto wamekuwa 76. Baada ya kuwa watoto wamekuwa 76, wakanifuata tena wakaniomba kuwa tuongezee sehemu, kukawa kuna sehemu nyingine ambayo iko, mimi nikaongezea ubavuni, ambapo mimi ndo nikaanzia foundation ya hiyo sehemu nikajenga, na watoto mnaona hawa ni baadhi katika hao 76. Basi kutoka hapo, madamu mimi nikawa nimefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kama alivyoamrisha wazazi wangu waliotangulia mbele za haki, mimi nikapatiana na sikujihusisha tena kwa hili jambo. Mimi niliondoka kutoka 2020, kutoka 2010 nilipokamilisha kuwa jengo limeshajengwa na watoto sasa wanaishi, mimi nikaondoka na sikujihusisha kwa jambo lolote mpaka hii 2025.
Ustadh Miraji, ni kazi nzuri unaoifanya na kwa kweli unahitaji kupewa kongole. Na kwa sasa Kisauni ama Mombasa kunao wazazi ambao hawana uwezo wa kusaidia ama kukimu mahitaji yao. Je, lengo la madrasa hii ama eneo hili ilikuwa ni kuleta mayatima ama na kuleta watu wasiojiweza, watoto wasiojiweza?
Naam, malengo ya hapa, mzee wangu akiitwa Muhammad Swabur ni great grandfather, aliitoa hii sehemu kuwa iwe ni msikiti. Aliacha wasia kuwa hii sehemu iwe ni msikiti. Baadaye tukaja tukafanya madrasa. Madrasa iliponyesha mvua ikabomoka, sasa ndo tukaja na fikra badili nifanye rooms ambazo pesa zitakwenda kwa wazazi, zitakwenda kwa walimu, basi ziende kwa walimu wa madrasa. Basi ndo kina mama wakatokezea wakasema niwapatie wao, basi mimi nikaweza kuwapatia. Sasa malengo hasa ni kusimamia miradi ya Kiislamu. Mahali hapa tumetoa ni kufanya miradi ya Kiislamu, kusaidia watoto wasiojiweza, hata kama si Muislamu, lakini madamu amekuja kutaka kusaidika, tutasaidika. Sasa tulikuwa kuna orphanage. Orphanage kulitokea na tetesi mbili tatu, ikapita, ikafungwa na ikaondoka, lakini bado tuko na aim ya kusaidia umma. Maanake alhamdulillah, haya majengo ni makubwa na haya majengo ni mapana, hizi ni ploti 5 kwa pamoja, lisibaki empty. Sasa ndo nimeleta fikra ya kuwa tutengeze madrasa ambapo wale watoto wale wale ambao hawawezi kujiweza, hawawezi kujikimu, yani wazazi wao kuwakimu, kuwasomesha, basi sisi tutawasomesha kama madrasa bure, na vile vile ndugu zetu Waislamu watasimama kama walivyokuwa wakiweza kuwasaidia, basi waendelee kuwasaidia vile vile. Ndio tumeibadilisha jina kutoka Swabur Orphanage, sasa ni Markaz Aswabur Al-Islamia.
Naam. Pia Ustadh, ningependa kukuuliza tu kwamba tangu ubunifu ama uanzilishi wa madrasa hii ama eneo hili la Swabur Orphanage, ni asilimia ama ni takriban wanafunzi wangapi ambao wameweza kupitia mikono hii na kwa sasa mnaweza jivunia nao kusema wamechangamka ama pengine ni watu wa kutegemewa kwenye familia yao kutokana na uanzilishi wa Swabur pamoja na malezi ya eneo hili?
Allahu akbar, Allahu akbar. Hilo ni jambo kubwa katika maswali yote, hili ndo swali kubwa lililonifikia. Takriban miaka 20 iliyoanza 05 mpaka 2025, Swaburi imeweza kukaa na watoto 360. Na katika hawa watoto 360 Kuna wale ambao walikuja for short period, kwa miezi 3, miezi 10, yani kitu kama hiyo, hawakumaliza mwaka. Kuna wale waliomaliza miaka miwili mitatu, ni wengi zaidi, ni wengi sana. Lakini wale waliofikishwa secondary na Swabur na wakamaliza faslu sadis na Swabur ni watoto 360. Na katika watoto 360 kulitoka watoto 6 wakafika university, na nusu ya hao walifikishwa macollege. Sasa ni watu ambao wanategemewa na familia zao, ni watu sao na shughuli zao. Na jambo lingine kubwa zaidi, Swaburi hapa imeleta mchango mkubwa wa kuweka jamii pamoja, maana kumekuwa na harusi nyingi sana, yani watu wengi sana waliweza kuja kuoa ama vijana hapa kwenda kuoa. Yote haya yalisimamiwa na wale waliokuweko na wasimamizi wa hapa. Kwa hivyo katika hiyo miaka 20 tulitoa watoto 660 na tukatoa watoto 6 kupeleka university, na wengine wengi walikuja wakisaidika hata kama mwaka mmoja, miezi 6, miezi 7. Alhamdulillah ni watoto wengi sana.
Naam, ni shukrani sufufu sana niwape kwa sababu ni kazi nzuri mnayoifanya na idadi ambayo umeweza kuisomesha na kutoka kwa sasa ni watu ambao wanategemewa na serikali ya Kenya, nchi kwa ujumla. Idadi ya wanafunzi ama vijana 360, mpenzi mtazamaji, si kazi rahisi, ni kazi ambayo ilihitaji mwongozo pamoja na mshikano wa viongozi wa eneo hili la Swabur. Na ni Ustadh Miraji kwa sasa ameeleza kwa kina na utendeti kuhusiana na maswala. Pengine Ustadh pia uniambie ni changamoto ni gani mnazopitia toka uvumbuzi wa eneo hili?
Changamoto ambazo tuko nazo alhamdulillah ni kuwasimamia watoto na kuangalia watoto. Hili ndio jambo moja zito zaidi ambalo tunataka nilipe upaumbele, maana hata kama ni watakuja sasa hapa watoto kwa masaa, maanake madarasa tangu sasa tumeanzisha ni mwezi mmoja na nusu, lakini katika huu mwezi mmoja na nusu ni lazima tuangalie usalama wa watoto, kutokupigana, tuangalie usalama wa watoto, vipi wamekuja hapa, tutaweza kuwapatia lishe, vipi tutawalisha, na mengine mengi ni kuhusu elimu, kama vile mzee ama mama walivyokuwa kuwashikilia ngumu, na mimi vile vile ni majukumu yangu kutaka kujua hawa watoto ni kitu gani wanaondoka kwa siku nacho, ni wamesoma nini kwa siku. Kwa hivyo hayo ndo katika changamoto ambazo niko nazo.
Naam. Changamoto ni nyingi siku zote, lakini hata kuendapo na changamoto huwa pia kuna nafasi ya kujadili hizo changamoto na kuangalia suluhisho lake. Na nitakuwa mwingi wa maneno ama nitakuwa mchache wa maneno tu kusema kwamba mdahalo huu umekuwa kupendeza, na ningependa kuchukua fursa hii pia kwa wahisani wote wale ambao wako radhi wanaweza kujitolea kusimamia akthari ya watoto ambao wanaweza kusimamiwa katika eneo la Swaburi wajitokeze kwa ajili ya kusimamia, maana ni kazi nzuri ambayo inafanywa Ustadh Miraji pamoja na viongozi wengineo wengi nisiowafahamu. Ila kwa sasa sina la kuongezea zaidi tu ni kwamba hashtag ni tusimame pamoja, tusaidie vijana, watoto na tuokoe Kisauni kwa ujumla. Nimekuwa wako wananiita Presenter CK na nimekuwa mbashara kabisa katika Swabur Orphanage Homes.